Usharika huu tunaleta shukurani zetu kwenu na tunaomba kwamba muendelee kutuombea na kutulea na hata kutusaidia mahali ambapo tunahitaji msaada. Na kwa wageni ambao mko hapa, lakini pia mgeni rasmi ambaye tuko naye, ni shukuru pia kwa ajili ya vyombo vya habari tulivyo navyo katika tukio hili la leo. Ninawashukuru kwa ajili ya kupamba tukio letu. Kwanza nitangulie kusema samahani kwa kuchelewa. Nilikuwa na kikao cha baraza la chaplains, na mimi kama mlezi wa mkoa ambao watoto hawa ni wa kwangu, nilitamani kufika na ninamshukuru Mungu kwamba nimefika. Lakini pia mwalimu mlezi, asante kwa malezi ambayo mnayafanya. Ninapenda tu kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Nimalize kwa kusema kwa niaba ya uongozi wa mkoa USSF na niwashukuru wana USSF wa NIT kwa kupangilia mipango hii na hata kufikia siku hii ya leo kwa ajili ya graduation hii, lakini pia kwa ajili ya muujiza ambao tumeuona katika siku hii ya leo. Niseme kwamba Mungu anawapenda, Mungu ana sababu na maisha yenu. Na katika hili, moja ya kitu ambacho ningependa kuwaaga kwa kusema kwamba tunapowafanyia graduation hii au mahafali hii ambayo ni katika eneo la kiroho kama USSF chini ya CCT, CCT inasisitiza mwanafunzi au kijana yeyote kutokujiona amefika mahali ile certificate ambayo amepokea akajiona amefikia mwisho. Kwa hivyo nataka kuwa encourage, kama unamaliza na diploma yako, unamaliza na degree yako, kuna level nyingine inayotakiwa kuendelezwa na wewe. Kwa hivyo ni watie moyo, lakini pia mnapokwenda katika kutumika, kila ambacho chuo kimejitahidi kuwekeza ndani yenu, ni vyema Mungu awasaidie kukitendea kazi. Tusingependa kuwa na wana CCT ambao wako legelege kwa kila ambacho wamefundishwa. Tunatamani kuwa na product nzuri na Mungu ainuliwe katika nchi yetu na katika kanisa. Sema amen. Basi Mungu awabariki. Kiswahili cha jana mmetokelezea. Hongereni sana. Amen. Basi mwalimu mlezi, lakini pia baba mwinjilisti, asante, na peleka tena shukurani zetu kwa uongozi wa wa usharika, sio chaplains. Uongozi wa usharika kwamba tumejisikia vizuri na mmetupokea vizuri na tuko katika mazingira mazuri. Asante, Mungu awabariki. Amen.
Tunamshukuru sana mchungaji wetu kwa salamu nzuri. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Tupokee hizo salamu kwa matatu ya utatu. Mungu akubariki sana. Kwa utaratibu unaoendelea hapa sasa, tumetamani mchungaji amkaribishe mgeni rasmi ili ajibu risala. Baba mchungaji, samahani tukupe kazi kidogo hapo. Mgeni rasmi umkaribishe tu sasa aje hapa atupe, au kama ni hapo, kama ni hapa hapa aweze kujibu risala ambayo ishasomwa mbele yetu. Asante mchungaji. Amen.
Haleluya. Haleluya. Nisaidie kuuliza jirani yako, kwani unataka useme amen lini kama sio leo?
Haleluya! Niwaombe tusimame, kila mmoja wetu simame, kila mmoja wetu simame, simame. Ninaamini tumekaa kwa dakika kadhaa au muda kadhaa, na kwa sababu tunatamani kukaribisha mgeni rasmi aweze kujibu risala. Unajua mgeni rasmi hawezi akajibu risala na anaona watu wanasinzia, wawili wetu watatu. Kwa hivyo natamani huyo jirani yako atuwakilishe vizuri kwa kusikiliza mgeni rasmi. Kuna ile communication inapokosa, badala ya mgeni rasmi kusema milioni 30 anaweza akakomea kusema milioni 3. Ni kwa sababu yako wewe unaweza ukatusababishia hayo, lakini naamini jirani yako utamlinda na atakuwa vizuri. Sasa tunapokwenda kumkaribisha mgeni rasmi, naomba kila mmoja ujaribu kuhakikisha unafanya zoezi ambalo linakuondolea usingizi, na baadaye tumkaribishe mgeni. Hebu nataka nione hiyo sasa. Tunaongozwa na wahitimu. Studio wametusaidia. Aha. Kuna mmoja anatuangusha pale, kuna mmoja hatutii moyo. Basi muziki unapoendelea, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukukaribisha ili uweze kujibu risala ambayo imekwisha ku Hey, na makofi juu. Haya. Hey, wahitimu wanatuondolea usingizi vizuri.